Vita vyako usipigane mwenyewe. Katika vita vyako tumainie Bwana tu. Kama milima izungukavyo Yerusalemu, Bwana atakuzingira sasa na hata milele, utakuwa mshindi. Katika vita vyako usipigane mwenyewe. Katika vita vyako tumainie Bwana tu. Kama milima izungukavyo Yerusalemu, Bwana atakuzingira sasa na hata milele, utakuwa mshindi.
Bwana awabariki sana. Tuombe. Mungu, tumeona unaweza kuwatumia walio wadogo sana kufanya mambo makubwa. Ninaomba utusaidie kuwa na nia moja tu kwamba ikiwa aliyeuliwa ni Mfilisti Goliath, sisi wote tutaungana kufurahi kwa sababu mmoja wetu ametimiza kusudi ya wito wa kanisa lako. Tusaidie miongoni mwetu wakiinuka walio na karama na vipawa, tusiwe sababu ya kuwazuia kama Eliabu alivyofanya, lakini tuwatie moyo na kuwainua kwa sababu hawa ni washindi pamoja nasi katika vita ya msalaba. Wako watoto wako wamejitoa mbele, ninaomba uwapokee wanapofanya maamuzi, wanaposubiri ubatizo wa maji mengi. Roho wako Mtakatifu awe mwalimu wao hata sasa. Asante kwa ajili ya huduma ya nyimbo ambazo zimeendelea kupazwa na kuja kwako kwa sifa. Asante kwa ajili ya vipindi mbalimbali vya mafundisho vinavyoendelea. Ombi langu ni kwamba timiza makusudi yako yaliyokufanya ukatuita katika mkutano hii. Ikiwa kuna mahala tutasahau kibinadamu, tukumbushe, ili yote unayotaka mkutano huu uyasikie, usadikishwe, tuyaseme pasipo kuogopa, pasipo hofu, lakini kwa upendo mkubwa kwa ajili ya wokovu wa watoto wako. Tupatie mapumziko mema. Giza liko mbele yetu usiku. Ninaomba utupe amani kwa neema yako, utupe kesho mpya tukiwa na furaha na nguvu mpya kuja mbele zako kwa vipindi vingine baada ya hotuba ya usiku wa leo. Neema yako iwe pamoja nasi, baraka zako zisipungue kwetu, utupe afya njema na amani miongoni mwetu, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.